Yenu yawaendee, alafu sisi tubaki wala dhalin, amin, walao ni wengine, washukuru yao ni wengine. Hilo lazima tupige marufuku.
Vuguvugu la Ukombozi Pwani kwenye kikao chao cha kwanza hapa jijini Mombasa limeelezea nia na lengo lao kuu ni kuelimisha vijana umuhimu wa kupiga kura ili kuchagua viongozi watakaopeperusha vyema bendera ya Pwani, hasa kutekeleza mahitaji yao.
Ya kwamba wapwani ajenda zao haziwasilishwi ndani ya bunge la taifa. Kila saa tunachezeshwa ngoma ya watu, ngoma yetu haipati kuchezwa.
Kina mama wenzangu wa pwani waelewe na wawe na hikma, wasitumiwe kabisa, wajue haki zao. Kwa nini nachukua hii kura na nenda kumpigia kiongozi mwadilifu, kiongozi ambaye atatendea mema kuletea watoto wetu in future, tujue watafanya nini.
Tumesema enough is enough. Nataka mtoto wa mpwani asimamie rasilimali zake mwenyewe.
Wa pwani musilale, bado mapambano, mapambano.
Kupitia kwa viongozi wao, vuguvugu hilo linapanga kutembea kaunti zote 6 za Pwani ili kuhakikisha wanahamasisha wenyeji wa eneo hilo kuhusu umuhimu wa kujisajili kuwa wapiga kura.
CBO hii ni kwa ajili tunataka kuzunguka pwani nzima. Tutaanza Taita Taveta, Kwale, Mombasa, Lamu, Kilifi, Tana River, kuelimisha umma wetu, kuelimisha watu wetu kwa kwamba umuhimu wa kuchukua kura, umuhimu wa kupiga kura, umuhimu wa kuchagua kiongozi mwenye ambaye anafaa ataweza kutusaidia.
Na si kiongozi bora tu peke yake, awe mwakilishi wa jamii ili aweze kuwasilisha matatizo ambayo tuko nayo, changamoto ambazo tunazipitia za jamii kikamilifu.
Hii husema adui ya mpwani ni mpwani mwenyewe, tunataka kuiondoa kabisa, tunataka kuizika.
Aidha, wametaja viongozi ambao wamekuwa wakichaguliwa katika miaka hivi karibuni kuwa wenye kutotekeleza ajenda za Pwani kwa kile wanachokitaja kwamba eneo hili limekuwa likiachwa nyuma kimaendeleo licha ya kuwa la pili kutoa kipato kikubwa kwa serikali kuu.
Haturidhiki na uongozi ulioko Pwani kwa sababu masuala ya uongozi na upigaji kura ni nguvu, na nguvu ni kipato. Sasa wale ambao tuko nao hapa wanatumiwa kusherehesha ya wale, ndiposa hawa wa Pwani ni wachochole. Wale ni civil servant, si wawakilishi. Wawakilishi wanalisha, wawakilishi wanapatiana nguvu. Leo katika jimbo la Pwani lazima tuangalie baraza la mawaziri tuko na watu wangapi? Jimbo zima la Pwani ambalo ndio pili kwa ukubwa wa uchumi ni jimbo la kupewa mawaziri wawili, tena wa kuonewa macho huruma. Kwani sisi ni wageni katika hili taifa?
Hapana.
Ha? Tuko wangapi katika majeshi wakubwa? Tuko wangapi katika idara ya mabalozi wakubwa? Tuko wangapi katika civil service wakubwa? Katika mashirika ya serikali ya Clio ndani ya jimbo la Pwani, 80% yanasimamiwa na wageni, wenyewe hawapo. Jamanini, kama hamtutaki si mtupige talaka, kila mtu aende kwake. Viishe.
Hata hivyo, hawakuliacha nyuma swala la uongozi katika serikali kuu, wakisema kwamba Pwani ni eneo ambalo pia linafaa kupewa kipaumbele kutokana na mchango wao mkubwa katika serikali.
Mara hii ngoma ni kwamba na urais pia tutaupigania wa Jamhuri ya Kenya, ili mfuko wa ugavi wa maslahi ya Kenya uweze kugawanywa nini sambamba, kwa sababu wa Pwani sio second class citizen. Wana haki sawa kama watu wa Nyanza, kama watu wa Bonde la Ufa, kama watu wa Mlima Kenya na pahali popote pengine. Lakini msije kutuchezesha sisi hapa Kayamba na Kaniki hapa, yenu ya waendee, alafu sisi tubaki wala dhalin, amin, walao ni wengine, washukuru yao ni wengine. Hilo lazima tupige marufuku.
Tutaunganisha wapwani wote ili tuhakikishe kwamba wakati kura itakapokuja tunatoa wale vibaraka wote na tunaingiza wazalendo, watu ambao wataangalia maslahi ya raia wa pwani na Kenya nzima, na sio pwani peke yake. Inatakikana ideology ya siasa za Kenya hivi sasa ibadilishwe.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.